BAWACHA limewataka wanawake kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi, kiongozi atakayewasaidia kutatua changamoto zinazowakabili katika kujipatia maendeleo. BAWACHA imesema miongoni mwa makundi yanayoathirika zaidi katika suala la hali ngumu ya maisha na kero za kijamii ni wanawake, hivyo wana kila sababu ya kuchagua viongozi watakaoweza kuleta mabadiliko ya kimaendeleo kwao. Taarifa zaidi na Efrasia Mawala.
Kwa mujibu wa takwimu za sensa ya mwaka 2012 ya Watanzania wote, zaidi ya asilimia 52 ni wanawake, huku ikielezwa kuwa kundi hilo ndilo kubwa zaidi kwa asilimia 58 ya wapiga kura. Akizungumza kuhusu uzinduzi wa kampeni ya wanawake kupitia kongamano litakalowaunganisha wanawake Dar es Salaam, ambalo mgeni rasmi atakuwa mgombea urais wa Ukawa, mwenyekiti wa BAWACHA Halima Mdee anawataka wanawake kutumia fursa hiyo kushiriki kikamilifu kongamano hilo.
Walemavu, makundi ya wachuuzi, makundi ya wanawake wanaouza biashara zao sokoni.
Mwenyekiti huyo pia anawataka wanawake kushiriki katika mikutano ya kampeni ili kupata fursa ya kusikia vipaumbele vya viongozi watakaotatua kero zao.
Wakumbusha tu wajibu wao katika mabadiliko ya nchi hii, na tunaamini kwamba sisi wanawake tukiwa ni wahanga wakubwa wa ufukara na mateso ya nchi hii, baada ya miaka 58 ya uongozi wa hiki chama cha zamani, tunasemaga Wakongwe wana busara, lakini Wakongwe wanapoanza kutoa matusi inabidi ujiulize hekima za Wakongwe. Kwa hiyo inaonekana zama zao zimeshakwisha. Sasa tunatarajia kwamba sisi wahanga wakubwa ambao tumepata fursa kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii ya utayari wa nchi na vijana, hatudhani kama sisi kina mama tutakuwa sehemu ya kutokuwa sehemu ya mabadiliko.
Miongoni mwa makundi ya wanawake watakaoshiriki katika mkutano huo ni pamoja na watu wenye ulemavu, wachuuzi, mamalishe, waandishi wa habari, wanaharakati na wasanii wa kike. Kampeni ya wanawake hao katika kuelekea uchaguzi mkuu itafanyika katika kanda 10 kwa mujibu wa CHADEMA, ikiwemo kanda ya Pwani, Kaskazini, Kati na kanda ya Nyasa. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.